Kundi lile ambalo alikuwa yuko Dude, alikuwa yuko Maufundi, alikuwa yuko Penda Penda, alikuwa Cloud, ndipo mama alipokuwepo mle. Baadaye mama akajichanganya kwenye mamuvi, maisha yakaendelea kwenye mamuvi. Baada ya soko kuwa kule, nilivyorudi mimi kwenye mambo yangu ya mipira nikakutana naye kwenye mamuvi humo. Mungu si Asmani, tumekutana kwenye Huba. Kwenye Huba tumekutana. Kumbuka kote huko ni washikaji, ni marafiki na tunaishi kama mama na mwanaye kwa sababu ni mtu mzima yule alikuwa. Kwa hivyo ni mtu ambaye najivunia kwa sababu pamoja kwamba tulikaa wote shuleni, pamoja tuliasoma wote, lakini alikuwa pia ni mshauri. Anakaa anastiki kwa jina lake kama mama, na tulikuwa tunaishi mama na mtoto. Pale ambapo kidogo script imekuja, alikuwa ni mzuri wa kukushauri unataka kufanya nini, kwa sababu yeye pia alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana utani, ni mtu ambaye anapenda sana kufurahi, na mimi ni mtu ambaye napenda kufurahi, napenda kufurahisha watu. Kwa hiyo tukajikuta ni washikaji sana. Kwa hiyo hata chochote kwenye story, chochote kwenye script tunapeana mawazo kwa kubadilishana, ili mradi tupate kitu kizuri. Hakuna kama kitu nilikuwa napenda kama zile scene ambazo kwenye Huba alikuwa anacheza kama mwanamke wa JB. Getini ananikuta getini, kama ulikuwa unaona zile scene zilikuwa za moto sana, kwa sababu ilikuwa tunakaa tunayajenga, tufanyeje, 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 na kitu kinakuwa kiko kizuri. Kwa hiyo kuondoka kwake kiukweli lazima tukubali kwamba kweli uwezo wa Mungu umetimia, na sisi Waislamu huwa tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwisho wa siku hakuna namna, kikubwa ni kusubiri na kumsindikiza kwenye nyumba yake milele. Hilo ndo naloweza kulizungumza. Na kingine, kwa sababu siku zote watu wanasema msiba bwana, ukiwa kwako ndo msiba, ndo unastuka. Kwa hiyo tunakumbushana, yani maana huu msiba pia tunakumbushwa kwamba kifo kipo, tunatakiwa kufanya toba. Mama Grace ama Mama Tesa hakuumwa kiasi kwamba useme kalazwa wiki mbili, kalazwa miezi, wala na ametokea kazini. Si unanielewa, ametokea kazini akajisikia vibaya, tukajua kawaida tu binadamu. Mwisho wa siku ameenda hospitali juzi, jana kaondoka.
Labda taarifa za kuumwa kwake ulizipata lini?
Ni juzi tena ametokea kazini ninavyokuambia.
Okay.
Tuko kazini, anajisikia vibaya, jisikia vibaya, karudi nyumbani. Yaani kama mimi tu au kama wewe ukijisikia vibaya sasa hivi unajua kawaida utaenda utakunywa dawa kidogo au utajipumzisha, labda itarudi kwa sawa, utaendelea na maisha. Kwa hiyo imekuja nyumbani ikamzidia, kumzidia, baada hapo kupelekwa hospitali, ndio hivyo kaingia ICU, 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 jana usiku kaondoka.
Okay. Labda umepata taarifa kwamba alikuwa anasumbuliwa na nini kikubwa hasa?
Kwa juzi ni pneumonia ndio alikuwa inamsumbua, umeona. Kwa hiyo unajua tena tuseme ni kali sana ama tuseme ni nini, lakini mwisho wa siku hiyo ndio imesababisha yote hayo.
Okay. Sawa. Namna alivyokuwa anafanya kazi, utendaji wake wa kazi, alikuwa ni mwigizaji ambaye akikaa kwenye sini ni lazima utapenda namna alivyokuwa anaigiza, tofauti na waigizaji wengine ambao wanashindwa kuonyesha ama kucheza vizuri kwenye kazi zao. Na amefanya kazi nyingi sana, nyingi sana, ambapo kuna movie moja inaitwa Mapacha. Miaka hiyo alifanya vizuri sana. Nataka tufahamu kitu kimoja, namna ya utendaji wake wa kazi kwenye kuigiza, kitu gani ambacho ulikuwa unakipenda zaidi hasa anapokuwa kazini?
Mimi kitu ambacho nilikuwa nakipenda kwa Mama Tesa ni userious wa kazi, namna gani alivyokuwa anaheshimu kazi, ambapo pengine na mimi kaniachia hayo madini. Kivipi yani, kwa maana ya kwamba unakuwaje, yani unaheshimu vipi kile kitu. Unajua tasnia yetu hii ya movie, kuna wengine unajua wanaichukulia poa poa. Kuna mtu anakwambia anaenda kazini afu anakwambia na kimeo sehemu fulani. Haikogo hivyo. Yeye alikuwa anakwambia naenda kazini, sio kimeo, heshimu kazi yangu.
Sio kimeo.
Ukimuomba kazi zile za kwamba mama naomba hata sini mbili, anambia sema naomba kazi. Na ndio ilipokuwa, na akiambiwa action, sio yule ambaye kabla ya action mlikuwa mnacheka. Umeona, atakuja kucheka kwenye sini, atakuja kulia kwenye sini, atakuja kukasirika kwenye sini. Ndivyo alivyokuwa. Kwa hiyo ni unajua mimi bwana, kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu, nimepita kwenye mikono ya watu wakubwa wengi ambao kila siku najisifu kwamba ni msanii ambaye nimefanya kazi na watu wakubwa karibuni wote nchi hii. Kwa hiyo naendelea kupata madini, umeona, au waliotangulia nilipata madini. Na kwa Mama Tesa, Mungu amlaze mahala pema huko aliko. Pia na mengi ya kujifunza kwa sababu hiyo tumefanya pamoja kazi na alikuwa ni mshikaji wangu. Kwa hiyo naendelea kufarijika hivyo, yani hilo ndo kubwa.
Kwa mara ya mwisho kuongea naye ilikuwa ni lini?
Mara ya mwisho mi juzi sikuwa kazini, niliongea naye kwenye simu, tukawa tunataniana, akawa kapata mjukuu wa kiume. Kwa hiyo tukawa tunataniana, mume wako wa jambo, mume wangu wa jambo, mume wangu yuko vizuri wewe, anaambia poa wewe bana, wewe sasa hivi hatuonani onani, hizi sini zimekuwa location ziko tofauti. Nikamwambia tutakutana tu ofisini kwenye mambo yetu ya budget, tukaa hivyo, yani tunataniana. Kwa hiyo mwisho wa siku hamna namna, tunabaki tu kusema kwamba ametangulia yeye, basi na sisi tuliobakia tujipange. Safari ni yetu sote. Tatizo tu hapa utakwenda kwa wakati gani. Kwa hiyo tujiandae. Namna ya kujiandaa ni kufanya toba. Hilo ndo kubwa kuliko yote.
Sawa. Huba mmepata pigo kiujumla. Unadhani mwigizaji upi ambaye huenda akaja kuziba pengo la marehemu Grace Mapunda ambaye alikuwa anatumia jina la Tesi?
Kiukweli pigo tumepata kubwa sana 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 sana, na uwepo wa mtu unaobakigi kuwaga ni yeye. Yani Tesa ni Tesa, umeona, atakaye kuja mwingine atakuja tu, lakini Tesa ni Tesa. Kilichobakia kwa sababu Huba bado ipo, ni taaluma sasa ya watu kwenye, tunazungumzia hapa waandishi, viongozi, mabosi watajua wanaifanyaje Huba, ile mradi iendelee, lakini si kwamba eti atakuja mtu kwamba atakuwa ni mbora kuliko Tesa au itakuwa ni sawa sawa na Tesa. No, yeye atakayekuja atakuwa ni yeye na Tesa ni Tesa. Kwa hiyo iko hivyo.
Sawa sawa. Kwa kumalizia, labda unatamani kuona waigizaji waliobaki wanajifunza nini sasa kwa yale mema ambayo ameyafanya na ameyaonyesha marehemu Grace Mapunda?
Kuheshimu kazi. Kuheshimu kazi. Sifa yake kubwa, marehemu alikuwa anaheshimu kazi na alikuwa anapenda anachokifanya. Na ukweli, ndio maana nakwambia legend, ndani ya maisha yake yote namjua, hakuna kingine alichokuwa anakifanya zaidi ya kuigiza. Umeona? Na ndo haya maisha unaona anaishi, unaona anahudumia watoto wake, familia yake kupitia uigizaji. Ni kiasi gani alikuwa anaheshimu. Kwa hiyo rai yangu hata kwa watu ambao walikuwa labda ndo role model wao, ama watu ambao walikuwa wanamwangalia, ama watu ambao wanataka kuingia kwenye game, kupitia kwa Tesa, wabaki na hilo neno, waheshimu kazi, wasibipu, waipende kazi wanaotaka kuifanya. Hivyo.
Shukrani sana Idris.
Bana, mimi nimalizie, umekuwa ni mwaka ambao unasema kwamba unaisha vibaya sana kwa wasanii wa movie. Juzi kati tumempoteza mzee wetu Mzee Pembe, mmoja kati ya mwigizaji mkongwe kabisa wa sanaa ya maigizo ya vichekesho Tanzania. Leo tunampoteza tena mama yetu Grace. Labda hiki tunajifunza nini wasanii hasa kwa maisha haya ambayo asilimia kubwa ambayo mnaishi humu ndani ya movie zenu, kuna cha kujifunza kupitia hivi vifo cha Mzee Pembe na hiki cha leo kilichotokea, lakini pia hata tukizungumzia Dida ambaye alikuwa mwigizaji wa Wasafi, moja kati ya sanaa hizo hizo ambazo zinaingiliana.
Nipenda kukujibu hivi. Kifo kipo. Na kifo hakina cha msanii wala superstar wala mtu wa kawaida. Yaani wote tutakufa na watu wanakufa. Cha kujifunza kwenye misiba, haijalishi ni nani, ni kukumbuka kwamba tuliletwa duniani kwa ajili ya kufanya toba. Sasa hivi umenizungumzia Dida, umenizungumzia Pembe, unakuja kuzungumza Tesa. Ni misiba nitakwambia mitatu, lakini uraiani kuna misiba kila leo. Ila hatuizungumzii kwa sababu pengine hata ukizungumza nani anamjua? Si unanielewa? Maana yake ni nini? Tukienda hivyo maana yake tutakuwa tunaweka madaraja. Tusiweke daraja, tujumlishe kwa ujumla kwamba misiba ni yetu sote. Umeona watu wametangulia, Tesa ametangulia, maana yake Pembe ametangulia. Tujifunze, tusijisahau. Ikija kwa upande wa wasanii, tusijione kama labda sisi wasanii ndo tumemaliza kwa maana ya usanii wetu. No, tukumbuke kuna toba. Umeona, tumetoka kazini, baada ya kutoka kazini tumshukuru Mwenyezi Mungu wetu, tufanye toba, tukumbuke kabisa Mwenyezi Mungu alituumba kwa lengo la kuja kumsujudia. Kwa hiyo tusiisahau. Kwa hiyo kikubwa ni hicho, na wahasa wasanii wenzangu wasijisahau kupitia majina yao, wasijisahau kupitia nafasi zao walizokuwa nazo, wajue kwamba yoyote ataondoka. Umeona, wameondoka marais, wameondoka watu wakubwa sana kwenye nchi. Leo anakuja kuondoka Tesa, pengine alikuwa ni rafiki yako kuliko mimi, pengine mmeongea jana ujuze au lini. Pata ile hofu ya kujua hata huyu ameondoka. Na ndio maana kuna ule msemo unaosema msiba bwana ukiwa kwako ndo unaujua msiba. Kwa hiyo Tesa ni mwenzetu, tustuke, tuseme Allah yupo. Toba ya kwelikweli inahitajika kwa kujiandaa, muda wowote unaweza ukaondoka.
Imeisha.
Asante, pamoja sana.